Tumetafuta masoko ya kilimo. Nyinyi ni mashahidi. Niliahidi nikasema kama waziri wa kilimo nitamshauri rais wetu na serikali yetu, hakuna kufunga mipaka. Hatukufunga mipaka. Ambacho kimesababisha mipaka mingine ifungwe ni corona. Uongo kweli? Hiyo iko nje ya uwezo. Lakini tunataka mipaka iwe wazi, wakulima wauze mazao yao wanapotaka, na nchi nzima nalisimamia. Sitaki kumpangia mkulima bei, nataka apange mwenyewe, yeye ndiye anajua gharama za uzalishaji. Lakini kikubwa zaidi nilichokifanya kwenye jimbo la Vwawa, pamoja na mbolea kuwepo, pamoja na masoko kuwepo, nimeleta soko la kahawa, mnada wa kahawa nimeleta huku, unafanyikia hapo Mlowo. Uongo kweli? Sasa hivi mnafanya mnada hapa hapo. Lakini zaidi ya hapo, kwa kuwa mkoa wa Songwe ni watatu kwa uzalishaji wa chakula Tanzania, nikaamua tuunde kanda ya NFRA ya kuuza mazao. Hapa sasa ni kanda. Hapa ni nini jamani? Kanda. Mahindi yote sasa mnauza hapo. Hapa katikati niliambiwa walikuwa wamesimama kununua mahindi. Uongo kweli? Sasa nichukue nafasi hii kuambia, kuanzia kesho kutwa anza kupeleka mahindi. Pesa zipo, magunia yapo, nyinyi wenyewe mshindwe. Bei nzuri. Achana na kuuza hizi bei mnauza sijui 35, kule gunia 55. Uongo. Mambo safi. Hapo vipi? Mnataka hela hamtaki? Hizo si ndio tunazotaka. Gunia moja na mfuko wa mbolea na chenji inabaki. Ndio tunachotaka. Kwa hiyo kilimo tumefanya mambo mengi, lakini tunataka kilimo tuajiri vijana wengi. Tunataka kilimo cha kisasa. Hayo tunaendelea kuyafanya. Lakini kubwa zaidi ambayo nataka tena tulifanye kwenye mkoa wetu, tulikuwa hatuna stendi kubwa ya mkoa. Sasa hivi tunataka tutengeneze stendi ya mkoa, na tulimuomba rais alitupa eneo pale Mbimba. Tunataka stendi ile tukiitengeneza ya kisasa, mabasi yote ya kutoka mikoa mbalimbali yawe yanalala hapa. Hapo ndio mtafanya biashara vizuri. Uongo kweli? Mtajenga gesi, mtajenga hoteli, mtauza vyakula, hapo ndio mtafanya biashara. Lakini tunataka pia tujenge soko la kisasa la kimataifa hapo hapo Vwawa. Na hayo rais alishanikubalia. Sasa mnataka nini? Mnataka tena mpeleke mwingine na yeye aende kuanza kuomba upya? Mimi ukinipeleka naanza kutekeleza tulipoishia. Nasema Mheshimiwa Rais, tulifikia hapa. Hapo vipi? Wangapi mtanipa kura?